Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Leo nataka nikupe update kuhusiana na msanii Alikiba baada ya kuweza kutangaza na kuonyesha magari makubwa ya aina ya basi ambayo yatakuwa yakifanya safari za kubeba abiria kutoa mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Hii ni hatua kubwa sana kwa msanii Alikiba, kwani wasanii wengi wamekuwa wakifata fedha lakini wamekuwa wakizitumia vibaya, lakini Alikiba ameweza kuonyesha mambo yake ambayo amekuwa akifanya kimaendeleo, hususan katika uwekezaji mkubwa wa fedha zake anazozipata kupitia mziki wa Bongo Flava ambao anaofanya ndani ya nchi ya Tanzania. Na sasa hivi tunafahamu Alikiba ana albamu yake mpya ambayo inafanya vizuri inayofahamika kwa jina la Only One King, na hii ni albamu yake ya tatu ambayo kwa sasa ameitoa tangia ameanza mziki wa Bongo Flava. Na sasa hivi Alikiba ana jumla ya album tatu na akiwa na miaka 23 kwenye game ya muziki huu wa Bongo Flava. Na swala kubwa ambalo nataka nikwambie siku hii ya leo ni kuhusiana na magari makubwa aina ya basi ambayo ameweza kununua Alikiba kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoa mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Hii ni hatua kubwa sana ambayo itamfanya Alikiba aweze kupata utajiri au kuongezeka utajiri mkubwa ambao alikuwa nao na utaongezeka dufu ya alikuwa nao, kwa sababu tunafahamu mtu anapokwenda kuwekeza fedha katika kitu kifulani anakwenda kupata pesa nyingi kupitia hicho kitu anachokwenda kukifanya, na tunafahamu fedha ukiiweka haiwezi kazaa, lakini unapofanya investment basi inazaa. Tunafahamu wasanii wengine ambao wameweza kufanya uwekezaji ni kama Diamond Platnumz ambaye aliweza kuwekeza kupitia Wasafi TV na Wasafi FM na huko anapata fedha nyingi sana. Lakini pia Masanja Mkandamizaji tumeona katika mashamba ameweza kuwekeza na wasanii wengine kadha wa kadha. Lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao tunasemekana kwamba wamekuwa wakijenga nyumba nyingi nchini ndani mkoani Dar es Salaam kwa ajili ya kupangisha na kuweza kujipatia fedha kupitia kodi ambako tunafahamu inakuwa inawalipa zaidi. Lakini Alikiba leo hii ameweza kutusanua na kutuonyesha mabasi ambayo ameweza kuyanunua ambayo yatakuwa yakibeba abiria kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine, na mabasi hayo yatakuwa yakifahamika kwa jina la Ali Express, na hajatutajia ruti ya mabasi hayo yatakuwa yanaenda wapi, lakini tunaamini atakuwa akitoka Dar es Salaam kwenda mikoani. Hili ni swala kubwa sana kwa msanii Alikiba kuweza kufanya hatua kubwa hii ya maendeleo. Nini maoni yako kuhusiana na swala hili? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu za michezo, lakini pia za kiburudani zinapokuwa zikitokea hapa hapa ndani ya chaneli yetu pendwa ya BBC.